Ni ukweli usiopingika kwamba hali ya kisiasa nchini Tanzania imechafuka kama mawimbi ya bahari, na mawimbi hayo yanatishia kukizamisha chama cha CCM. Meli yao inaonekana inayumba baharini, inataka kuzama kabisa. Utaniuliza mtumishi Munishi, kwa nini meli ya CCM inazama? Meli ya CCM inazama kwa makosa walioyafanya wenyewe, yakatoboa shimo ndani ya meli na sasa maji yanaingia na meli inataka kuzama. Kosa la kwanza ambalo CCM walifanya ni kujaribu kuizamisha meli ya Chadema ndani ya bahari ya siasa. Na wakati meli ya Chadema ikijaribu kusuasua ikitaka kuzama, CCM hao hao wakajikuta wameishiwa mbinu. Wahenga walisema nyani ana utaalamu sana wa kuparamia miti, na huwa anashika matawi ya miti anaruka huku kwenda kule, lakini siku ya kifo cha nyani miti yote huwa inateleza. Je, swali tunalojiuliza, CCM miti yote inateleza na sasa meli yao inazama? Najua mzee Wasira akinisikiliza atasema we subutu, CCM ni chama kikubwa sana Afrika, kwa hiyo hakiwezi kutishwa na mambo mengi. Lakini mimi niwaambie, CCM mmejipiga bunduki wenyewe ya mguu. Unajua jeraha la kujitakia mwenyewe lina maumivu zaidi ya jeraha ulilosababishiwa na mtu. Sasa madhara ya CCM sasa hivi, kuyumba kwa CCM sasa hivi, wamejisababishia wenyewe. Rais Samia aliingia na sera zake tofauti na zile za Magufuli aliyemtangulia, lakini baadaye akaja akabadilisha sera hizi zake zikafanana fanana na zile za Magufuli pale watu wasiojulikana walipoanza kujitokeza na kuteka watu, watu wakawa wanapotea Tanzania kwa sababu za kisiasa. Maswali mengi yakaulizwa na watu nje ya chama cha CCM. CCM haikujibu. Na ilipotokea kwamba mwanachama wa CCM, mbunge wa CCM, mwanakamati kuu ya chama cha CCM alipouliza maswali yale yaliyokuwa yanaulizwa na watu wa nje na CCM haikuwajibu, CCM ilipata kiwewe. Na kiwewe cha CCM ikataka sasa kumdhibiti Gwajima. Na hapo ndipo walipofanya kosa la kimkakati, wakimtaka Gwajima atenganishe siasa na dini. Ukweli ni kwamba siasa na dini ukitenganisha hakuna serikali. Yaani serikali inakufa hapo hapo, kwa sababu siasa na dini zimeunganika pale ambapo wanasiasa wote wana dini zao, na pale ambapo waumini wa dini ndio wapiga kura wanaoiweka serikali madarakani. Hapo hajachanganya siasa na dini, amezungumza kile ambacho kinatakiwa kizungumzwe. Kwa hiyo serikali inaposema Askofu Gwajima atenganishe siasa na dini, hawajui wanacheza na moto gani huo. Tukitenganisha siasa na dini, maana yake waumini wa dini zote tusipige kura. Maana yake waumini wa dini wote zote tukikataa kupiga kura, serikali itatoka wapi? Kama waumini wa dini zote tutawakataa wanasiasa na tuseme wasije makanisani wala msikitini, mtapata wapi kura? Kwa hiyo rekebisheni hali hiyo, tatizo lenu na Gwajima limalizike haraka, la sivyo hilo hilo tatizo ndilo litakaloizamisha CCM kwa kasi ambayo hamtaamini macho yenu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Faustin Munishi, natoa angalizo, kanisa lisiingiliwe, kwa sababu rais ni Muislamu,